Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.
Kunifatafata, mbona ananifatafata?
Ya, bila kusahau hii ni Bennyclassic TV, fahari ya Afrika, na hapa tulikuwa katika tukio la maandalizi ya uzinduzi wa EP ya Dick Real, na hii ndo matukio, haya ndo matukio ambayo yametokea pia kwenye EP yake ambayo alikuwa anaiandaa hivi punde, na haya ndo matokeo ambayo ametarajia, ambayo yamejitokeza kwa hivi sasa, na nikizani kila kitu unachokiona hapa ndo hii jinsi kilivyo.
Mbona Wanajielewa, ambao wanajua wana maisha yao, wanajua nini.
Wewe unaamini nini kwenye kile ambacho yeye
Nimepambana na shuti movie, nafanya nini, nafanya nini, mradi najitafuta, natafuta hela. Sherehe zote naendaga, najigharamiaga mwenyewe, hajai kunitolea hata 100. Kwanza toka kwanza yeye anayesema kwamba mimi nataka sio niende kwenye kapu. Sherehe zote ya Nyagomani nilikuwepo.
Oh, interview hairuhusiwi.
Mliona nilikuwa na kapu.
Oh, vipi? Mbona?
Vipi kuhusu kile ambacho amesema wewe unavaa kombo na sio nguo ambazo ni special?
Hamna cha interview, hamna cha interview.
Yeye hiyo hata kombo alinunuliaga, anasema alideti na mimi.
Hakuna interview. Oh, chocolate, chocolate. Ah, chocolate, chocolate. Ah, chocolate.
Yeye hiyo hata hiyo kombo hiyo kombo
Oh, hakuna interview.
Yo real, yo real.
alinunuaga. Alinunuaga hata
Kufanya naye mambo ya Bwana, hii ni
Ongea, ongea.
Mtoto
Mauzo Classic TV, nilikuwa kwenye uzinduzi.
Bwana, hii ndo Bennyclassic TV, fahari ya Afrika, na leo ndo tumehitimisha zetu hapa kwenye matukio ambayo yametokea.
Unajiamini kinyama, unaelewa hiyo?
yaani mimi ninajiamini kwa sababu pesa ninazo na ninatamba nazo.
Sawa.
Urembo ninao na ninapanda nao natural.
Sawa. Unajisikiaje mtu anapokuambia kwamba wewe unavaa kombo alafu hajawahi kukugharamia?
Yeah, subiri kwanza, hiyo kombo yeye ashanunuaga, hiyo kombo ashainunuaga.
Hatujaruhusu media, hatujaruhusu interview yoyote. Hatujaruhusu interview yoyote tafadhali.
Hiyo kombo ameshainunuaga, spedi na mdomo tu.
Na nimekataa interview. Ah,
Ila kumbuka kwa sema nguo ambazo ulivaa
chocolate please.
Ashai kununulia nguo.
Ah, basi hakuna interview.
Hata sindilesha nunuliaga, achana na mimi.
Hamna interview, please. Hamna interview.
Sawa.
Hakuna.
Na
Antolee fujo.
kile ambacho kimetokea kwamba wewe mara nyingi unatoka na watu ambao ni expensive na ambao wanajielewa.
Hakuna. Hakuna kitakachojibiwa please. Hakuna.
Hii imekaaje?
Mchukue.
Yeye anajielewa.
Chocolate. Chocolate, sikia, usijibu chochote tafadhali.
Waniache sasa, waniache.
Ah, usijibu. Wakuache.
Waniache.
Real, real.
Muache.
Oa, real.
Sasa Diki mwenye Diki maproducer wapo.
Oa, real. Mbona tunafanyia hivi?
Achana na maproducer ambao wana shobo na maisha. Kwanza ningejua kama unakileta hapa nisingekuja. Ungejua kama mnamleta hapa nisingekuja bana. Sino mniache sasa na nyie nini?
Waandishi mbona mnambana sana dada yetu?
Bwana, nadhani jinsi unavyoona hapa pametokea taharuki kubwa ambayo imejitokeza hapa katika maandalizi au tangazo ambalo Dick Real ametangaza kuandaa performance yake au kuandaa siku ambayo itatoka ambayo ni tarehe 31 ya EP yake ambayo itatoka, na hapa ndipo pametokea tafaruko kubwa ambalo ametokea Sped Beat na dada yetu Chocolate. Kumetokea vurugu kubwa ambayo amesababisha mpaka EP hii at least kwenda tofauti kidogo. Watu walitarajia kwamba yatakuwa ni makubwa zaidi, lakini tofauti imejitokeza bwana. Lakini hii bila kusahau ni Bennyclassic TV. Usisahau pia kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kila siku, bila kusahau 0825. Asante. Bwana, bado tunaendelea zetu hapa, bado tunaendelea.
Leo.
Hakuna interview inaruhusiwa mwanangu.
Mimi kustajabisha kivipi?
Subiri kwanza kaka.
Hapana.
Anaongea sasa vile ambavyo
Chocolate.
Mimi hamna cha
anaongea vile ambavyo ni real Diki,
Press ya Diki kuiweka tofauti kwa siku ya leo.
Usi.
anaongea vile real, atulizi tena maswali ya
Anaongea aliyopo moyoni.
Mahusiano gani?
Unazingua.
Mahusiano tunajua kwamba mmeleta vitu vya press tofauti
Hairuhusiwi interview yoyote.
Yes, Diki mwenyewe nadhani nikamlaumu
itakuwa ni mahusiano.
Haparuhusiwi interview yoyote tafadhali.
kwa sababu yeye anataka sijui anataka mimi nionekanaje.
Mimi ndo niliwaita. Hivi mimi sijawaita kweli?
Yes.
Na kwa nini umejisikiaje Diki kukuaibisha kwa sababu ulitamka kauli ya kusema
Si nimekuja kwa ajili yangu.
Mimi siwezi
unaaibishwa?
Mimi
kuaibika, siwezi kuaibika kwa sababu ya mtu.
Okay.
na mbona tunakuja pale?
Okay, tunanisikia huko. Kwa nini?
Bwana, kwani mpaka uende naye yeye aende hapajui kwake?
Yaani sasa hivi hata ukisikia okay, sasa hivi hata ukisikia jina la Spade unajisikiaje?
Njoo basi, njoo basi. Njoo basi ongea. Njoo, njoo, njoo.
Bwana, hebu achana na mimi. Na ile shida nini? Mimi ni sipendi kafanya nini?
Kwa sababu anakuharibia mazingira.
Ananilisha mpaka ni
Ah, basi.
Bwana, bado mambo yamepamba moto hapa, bado mambo yamepamba moto katika moja ya changamoto ambazo zimetokea katika harakati za kusikiliza tarehe ambayo ni maridadi ambayo pia itatoka EP ya Dick Real, na hii ndo changamoto ambayo pia imejitokeza. Bwana, bado tunazidi kupata maudambu dambu, bila kusahau hii ndio ile ile Bennyclassic TV, bado taharuki ni kubwa. Niseme tu usisahau kuendelea kutufuatilia, bado tumo mle mle.
Sababu hayawi yamekuwa na vitu
Ukate mwanangu, kichwa kinamsumbua unajua.
Haya, twende na kote.
Oa sefu.
Ndio hivyo kama tunavyoona na kwanza Spedi ili tuweze kujua kitu fulani kuhusiana na Spedi. So kwa wewe mtazamaji wa Gapaa, wa kwanza
Wadiki, twende ndugu yangu, achana.
Inakuwaje basi?
Wewe Samsoni aliendekeza wanawake alifeli.
Umeona?
Mimi nakwambia.
Ehe. Kama unavyoona mtazamaji wa Gapaa, mambo yamekuwa ni makubwa huku.
Chukua pikipiki twende.
Spedi mwenyewe hataki hata kumuona
Chukua pikipiki twende.
Ewe bado taharuki bado ni ile ile.
Bora Spedi.
Eh?
Bora. Kwa siku ya leo ilikuwa ni press, lakini nimekuja kwa vita.
Sasa ndio nikwambia uende ukachukua hela kwako twende.
Kama unavyoona kabisa.
Labda nishasubiri pikipiki sioni.
Brother, pole sana.
Pole ya nini ndugu yangu? Labda nimpe pole yeye.
Labda tu kwa okay.
Sababu nisikize kitu kimoja. Mimi ananifuatilia. Ushawahi kusikia mimi namuongelea?
Ah, sijasikia.
Ushawahi kuona hata siku moja mimi namposti?
Ah, sijawahi.
Anajipendekeza.
Au sio?
Yeah.
Ila umetoka ule kusema kwamba
Anataka mahusiano alokufa zamani ajulikane sasa hivi. Mimi sijawahi kutangaza kuwa na mahusiano naye, sijawahi kutangaza chochote.
au sio? Okay. Kwa hiyo ndio hivyo eh.
Yeah.
Basi poa, kwa umezungumza kwa okay.
Mwambie kitu kimoja chocolate ambayo alikuwa dated wako.
Uzinduzi wa EP tarehe 31 namwambia.
Tutamuona New Valentine.
Amwite bwana.
Eh bwana, mambo bado ni moto mle mle baba. Bado ni mle mle.
Ndio hivyo ndugu zangu, kwa hiyo.
Eh? Eh bwana, nadhani harakati zote ambazo
Benny Classic TV, fahari ya Afrika.